Lakini katika tafiti ambazo zinafanywa na watu mbalimbali, watu binafsi, watoto wengi si watoto wa wazawa wa hivi vijiji vinavyozunguka mgodi. Ni watoto ambao wanatoka katika vijiji vya jirani ambavyo pia ni kando kidogo na mgodi, wakifikiri kwamba kuna fursa ya utafutaji Nyamongo, na wanapokuja hapa wanaishia mitaani kwa watoto mtaani. Kuna utaratibu ambao unaandaliwa kupitia ofisi ya afisa maendeleo wa tarafa hii ili kuhakiki kwamba wale watoto kwanza kabisa watafutwe kwa nguvu zote, lakini pili, ikiwezekana wazazi wao wawajibishwe kwa kutokuwajali watoto wao na kuwaacha kuwa machokola. Wale ambao watakuwa hawana wazazi, utaratibu mzuri utaandaliwa. Jambo la msingi, mwandishi wa habari, ni wazazi kutambua thamani ya watoto wetu. Maana wazazi wengi tumekuwa tukipata watoto pasipo kutarajia, na imefika sehemu sasa wazazi tunahisi kwamba watoto ni mizigo na sio baraka tena. Lakini mzazi ukiwajibika kwa mtoto wako, hakika mtoto hawezi kulandalanda, kwa sababu umri wa kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 18 mtoto anapaswa kuwa shule. Na kama utachukua majukumu yako vizuri, mtoto akawa anaenda shule, hawezi kupatikana mtaani, maana akienda shuleni asubuhi, usiku atahitaji kupumzika ili kesho tena aende shule.
Kwanza maeneo yetu sio salama. Ukishakuwa na kitu kama hiki, ni bomu ambalo unalitengeneza kwa baadaye, wanazidi kukua. Wakikua watoto kwenye hiyo stage itakuja kuwa ni majambazi. Kwa hiyo wito wangu ninaomba kamati za ulinzi na usalama kwa ngazi yoyote ile, tunao mgambo wa kutosha, tusaidiane. Mimi binafsi nimeshaanza juhudi zangu binafsi. Nikimkuta mara namchukua mpaka ofisini, namwambia nenda nyumbani kamwambie mama labda nimenyang'anywa kuni na mtu fulani ambaye simfahamu. Mama sana kuja mbio mbio. Lengo langu nilikuwa namtaka yule mama. Nitamuonya mama sio mahala pake. Acha, nataka watoto wasome.
Hao watoto ni wa kike na wa kiume.
Yangu naitwa Happiness Chacha. Mimi kwa wazazi ambao wanawakataza watoto wao kuja shule au labda ni uwezo unakuta unatokana, wanaweza hata kumnunulia mtoto na nguo za shule lakini hawana uwezo huo. Mimi nawashauri tu waweze kuwaleta watoto wao shuleni, na pia watoto ambao wanarandaranda mitaani waweze kuwashawishi wazazi wao ili wawalete shuleni. Mimi nashauri serikali waweze kupita mtaa, baadhi ya mtaa waweze kukamata wale wazazi ambao wanakataza watoto wao kwenda shuleni.
Kwa ushauri wangu, serikali ingetilia mkazo swala hili, ifuatilie maendeleo ya watoto shuleni. Ikifuatilia maendeleo ya watoto shuleni, isikie ikusanye wazazi waongee nao, zungumze nao kuhusu hili swala.
Hapo nyuma mahudhurio ya watoto yalikuwa ni machache na watoto ni wengi, kutokana kwamba wazazi walikuwa na hawana hamasa yoyote, hawaelewi kitu chochote kuhusu elimu, lakini kwa sasa wanajitahidi kutokana na wazazi ubize. Unakuta mzazi anaenda kutafuta, hasa katika ile eneo kuna dhahabu, mashimo yako mengi ya dhahabu. Wazazi anatoka asubuhi anarudi jioni, haelewi mtoto ameenda shule, hajaenda shule, yuko wapi. Hilo naona ndo linalochangia sana kwa mzazi, watoto wanalandalanda. Lakini japo ungekuwa wazazi wana ajira za kujiajiri wenyewe tofauti na dhahabu, haya mambo yasingekuwepo.
Sasa la kusaidia ni kwamba jamii ingeweza kuwasaidia kwa namna ambavyo wangeweza hata kuwakusanya, kuwashauri, kukaa na wazazi wao, kuwaelimisha madhara ya mtoto kuzagaa na umuhimu wa elimu. Wanafunzi wanakuwa wachache shuleni, wanakuwa watoro kutokana, inawezekana pia ni matatizo ya kifamilia, inawezekana ni elimu duni kwa wazazi, kutokuwa na ufahamu kuhusiana na swala la elimu.